Miongoni mwa kazi zinazompa Muislamu nyumba peponi ni Muislamu ambaye ameondokewa na mwanawe, na wana na watoto hawa tunaopewa ambao tunajua sisi ni neema ya Allah Subhana, ni furaha. Muislamu inakuwa imejaa katika moyo wake pindi anaporuzukiwa mtoto. Kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyo anaifanya, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Furaha imejaa, moyo uko katika kusherekea neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, neematul aulad. Mara ghafla Allah jalla jalalu akamchukua mtoto yule, na hii ni kazi yake Subhana. Huwa alladhi yahab, yeye ndiye anayemtoa yule mtoto, ndiye anayekuruzuku, si mwanadamu, si kaburi, si mzimu, si chochote, bali Allah azza wa jalla wahda. Huwa alladhi yahabu alawlad, na yeye ndiye anayechukua wale watoto. Anapochukua wale watoto, wanadamu wanagawanyika katika sehemu mbalimbali. Kuna wanaokimbilia makaburini, kuna wanaokimbilia waganga, kuna wanaokimbilia mambo mengine yasiyokuwa ya misingi ya Kiislamu, na kuna wao wanaosimama imara na katika imani thabiti, wanasimama katika istiqama, yuko pale pale amekita akijua na akiwa na uhakika ya kwamba huu ni mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameletea. Wa kwanza pengine amekwenda, akaruzukiwa wa pili pia naye labda amekwenda, au ameruzukiwa huyo huyo mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua huyu mja, akamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kurudi kwa Allah jalla jalaluhu kwa kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia katika hadithi, Allah Subhanahu idha qabada ruha ibni abdi, anapotukua roho ya mja wa mtoto wake, yule mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahamidahu wastarja, akamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah ala kulli hal, wastarja, na akasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Malaika wanapokea maneno yale, wanayapeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamwambia Allah jalla jalaluhu wanapouliza malaika, qabadtum ruha abd, mumechukua roho ya mtoto wa mja wangu? Malaika wanamwambia naam ya Rabb, hii ni amri yako umetupa. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaulize malaika, wa huwa a'lam madha qala abdi, huyo mja wangu mlipochukua roho ya mtoto wake alisemaje? Malaika wampe ripoti Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamidaka wastarja'a, mja wako huyu hamidaka, alikuhimidi, hakuanza kubabaika, hakuanza kutafuta mambo yasiyofaa, mizimu, waganga, ushirikina na mambo kama haya ya kijinga. Akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akijua kwamba huu ni mtihani, ibtila, ikhtibar min Allah jalla fi ula. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wastarja'a, na akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Malaika wa Allah azza wa jalla awape amri malaika, awaambie ubnu li'abdi baytan fil janna wasammuhu baytal hamdi, mjengeni mja wangu huyo nyumba peponi, na muite nyumba hiyo, nyumba ina jina, muite jina nyumba hiyo Baital Hamd, nyumba ya hamd. Allahu akbar. Kazi hiyo ambayo ingawa si rahisi kwa baadhi ya Waislamu, lakini wale walioruzukiwa subra ambayo malipo yake na thawabu yake mbele ya Allah azza wa jalla bila hisab, miongoni mwa thawabu yake ni hizi nyumba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja hawa.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث
MahaasinTV, pata kujua wema wa Uislamu.
وفيه